Yeye alikuwa anaumwa sukari, tumbo imepanda kama vile homa ya mapafu, kwa sababu alikuwa Arusha, alikuwa ameenda kwenye huduma Arusha huko, akapigwa mvua na kukawa na baridi kali, akawa ameacha koti hotelini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali ndio imekuja imemsumbua mpaka leo saa 9 imepelekea kufariki.
Na okay. Na alifariki akiwa huko kwa Arusha ama hapa Dar?
Hapana, amefariki akiwa Muhimbili kwenye matibabu. Mimi ni mchungaji
Wa kanisani kwake.
msaidizi wake.
Sawa. Na labda marehemu alikuwa na mke na watoto wangapi?
Ana watoto watatu, wanne.
Watoto wanne na mke mmoja aliyefunga naye ndoa ya kikanisa. Ah, okay, sawa. Hizi taarifa zimeibuka usiku huu. Labda muda ambao alifariki Muhimbili
Afariki saa 9.
saa 9 alasiri.
Lolote ni kwamba kwanza yeye alikuwa ni mchapakazi. Mitimingi alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda Watanzania. Kipaumbele chake kikubwa, na hata katika mafundisho yake alikuwa ni mafundisho ambayo yanagusa jamii yote ya Kitanzania, na msisitizo hata katika maombi. Alikuwa anapenda sana serikali, na alikuwa anatufundisha, anatuambia tuwe ni watu ambao tuna wa kuitii kila mamlaka iliyopo, iliyo ndogo au iliyo kubwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mchapakazi. Kwa kweli tumepata pigo.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Asante. Na leo ibada ya leo nani sasa aliendesha kwa ambao hawajafika kanisani?
Ibada ya leo ilikuwa ni sikukuu ya kwaya, kwa sababu marehemu alikuwa ameanzisha kitu kizuri.
Wito wangu kwa viongozi, sisi viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, ninatoa wito kwenu kwamba sisi viongozi tujikite katika kuwaelimisha watu zaidi kuliko kuwatisha. Wako baadhi ya viongozi katika taasisi za dini, katika maeneo mbalimbali, wanatoa kauli za kuonyesha vitisho zaidi kuliko kuwaelimisha watu zaidi na kuwapa watu matumaini. Kazi kubwa ya kiongozi ni kutoa matumaini, ni kuonyesha how secure people are, ni kuonyesha hope, ni kuonyesha matumaini, ni kuonyesha direction, ni kuonyesha solution. Kazi ya kiongozi ni kupambana kutafuta solution. Kwa hiyo sisi viongozi tusiwe na kauli zitakazo wafanya watu watishike, waone maisha yao yamekwisha, waone there is no hope, waone dunia imefikia mwisho, everybody is going to die. We have to give people hope. Tunapaswa kuwapa watu matumaini, tusiwatishe. Hata kama mazingira yanaonyesha magumu kiasi gani, sisi kama viongozi lazima tutoe kauli za matumaini, kwa sababu tunamwamini Mungu na kwamba Mungu anakwenda kumaliza hii ugonjwa mara moja, na kwa sababu tumeamua kumlilia Mungu. Mungu yeye, Biblia inasema sio kiziwi, Mungu wetu sio kiziwi, anasikia. Mungu wetu sio kipofu, anaona hii corona. Mungu wetu mkono wake sio mfupi, ni mrefu. Isaya 59, mkono wa Mungu haujawa mfupi kwamba umeshindwa kutuokoa. Mkono wa Mungu bado ni mrefu na unaweza ukatuokoa dhidi ya corona na mambo mbalimbali. Kwa hiyo namalizia kwa kusema live by faith but live by wisdom. Ishi kwa imani, lakini pia ishi kwa hekima. Maeneo yanayohitaji kutumia imani, hasa sisi watu wa Mungu, naomba niongee na walokole, sisi tuliookoka, kuna wakati tunaamini kwamba mimi naishi kwa imani, sinawi mikono, Mimi hata nisiponawa mikono, mimi hata nisipopaka sanitizer, mimi nakumbatia kila mtu, mimi nasalimia kila mtu, mimi na imani. Imani ina matendo, imani ina kanuni. Live by faith. Kweli tunamwamini Mungu na lazima tumwamini Mungu kwa asilimia 100. At the same time, live by wisdom. Uwe na hekima kwamba lazima ujikinge. Sisi wote tunamwamini Mungu, lakini bado majumbani mwetu tuna milango. Mimi ni mchungaji, nimeokoka, nampenda Mungu. Kila siku usiku lazima anapokwenda kulala namuomba Mungu atulinde, lakini nyumbani kwangu kuna walinzi pia mlangoni, getini. Wanadamu kabisa wanakaa na silaha kulinda. Mbona nimeomba? Nyumbani kwangu kuna geti, kwa nini nafunga na geti? Nyumbani kwangu kuna magrili, kwa nini naweka magrili wakati mimi namwamini Mungu kwamba ulinzi wa Mungu unatosha? Hakuna mtu analala nyumbani anaacha mlango wazi kwa sababu tu kwamba una imani Mungu analinda. Unaposafiri kwenda barabarani huwezi kuvuka barabara ovyo ovyo tu kwa sababu unaamini kwamba ulinzi wa Mungu uko juu yako, huna haja ya kuangalia kulia wala kushoto. Weka tiza tu, hata kama gari linakuja litalukia upande wa kule, Mungu akuokoe. Live by wisdom, live by faith, but also live by wisdom. Lazima uwe na imani 100%. Lazima pia, lakini pia chukua tahadhari kwa 100% pia. Mahali panapohitaji kunawa, nawa. Mahali panapohitaji kutoshikana na watu, usishikane. Mahali panapohitaji kufuata kanuni za afya, fuata. Weka maji nyumbani. Mimi nyumbani kwangu ukija na muamini Mungu ananilinda kwa 100%, lakini nje pale kuna ndoo ya maji nimeweka. Mgeni yoyote, hata sio, hata sisi wenyewe wenyeji, hata watoto nimewaambia, na sio mpaka wewe unaingia, ninawafundisha vijana watoto, nawa mara kwa mara. Ukitoka nje, umetoka jikoni, umetoka wapi, nawa. Umeenda kushika hiki na kile, nawa. Umeingia kutoka wapi, nawa. Wageni wanakuja, nawa. Hiyo ni nyumbani kwangu na inapaswa ifanyike hivyo kwa kila mmoja. Tunamwamini Mungu, Mungu ashindwi, Mungu anaweza kila kitu. We live by faith but also we need to live by wisdom. Lazima Mungu ametupa hekima, tuishi kwa hekima. Mahali panapohitaji kuchukua tahadhari, sisi lazima tuchukue tahadhari zinazohusika. Na hiyo ndio sababu hata hapa kanisani ukija, hata utake usitake, utanawishwa. Kila mmoja lazima anawe mikono kabla ya kuingia kanisani. Tuna sanitizer ambazo wakati fulani tumekaa kanisani muda mrefu, unaweza ukawa umeshika ile kile unapaka. Wahudumu wameshika sanitizer mikononi kwa ajili ya kupaka mikono na kadhalika. Na wapenda Watanzania na watazamaji wangu wote katika social media zote huko ulimwenguni mnaponisikiliza, na watakia kila laheri. Salamu nyingi kwako Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tu kwamba tunakuombea, tunaiombea Tanzania, tunaiombea Afrika. Mungu ibariki WCC, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, bariki ulimwengu na utuondolee na janga hili katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, mchungaji na counseling psychologist. Wengine wamejiingiza kwenye mahusiano ya waume za watu. Sasa mme wa mtu, ushajua kabisa huyu mme wa mtu, uhakika wa kukuoa haupo, ni mme wa mtu, bado unamng'ang'ania. Kesho na kesho kutwa una mimba, na yeye hataki kuharibu ndoa yake. Ukimtaja tu anakuambia we binti koma, kawatafute hao vijana wenzako, usije usilete nani kunibambizia bambikizia mimi hapa. Mimi ni mtu na heshima zangu. Kule unatemwa, nyumbani unafukuzwa. Mume wa mtu hataki hata jina lake, umuite mtoto kwa jina lake. Usisubutu kumuita huyo mtu uliyezaa naye huko nje alafu unampa jina langu. Mimi jina langu halitoki ovyo ovyo. Ndio maana kuna wadada ambao wanazaa watoto alafu wale watoto wanaamua kuwapa ubini wa baba zao. Yaani mtoto anaitwa kwa jina la baba wa mwanamke. Afanye nini sasa? Mwenye mtoto kamkataa. Maumivu, mahusiano ya kufukuza upepo. Mume wa mtu mwachie mkewe. Usijifanye wewe ndo fundi kwamba oh, mke wake mwenyewe mzembe kamshinda, ndio maana kaja huko namsaidia.
Msaidizi mmoja tu. Biblia inasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye, wewe ufanane naye, sio wako. Na nyie vijana, wako vijana pia wanatembea na wake za watu, mtakatwa shingo. Mtakatwa shingo. Wanaume sasa hivi wana machungu. Akishagundua wala akukimbize, ukimbizane naye, anawatafuta masela waliopinda mtaani, anawafungulia fuba. Alafu anaambia mnamwona yule kijana yule? Mnamwona yule? Kimaliza hii advance, mkimaliza mnakuja kupokea nyingine. Ndio tunasikia wakati mwingine taarifa kwenye habari, kuna mtu amepatikana kule kapigwa na majambazi mpaka amekufa. Jamali naangalia news tu. Ukome. Ukome huko kwa kaburini. Kuna wengine hawataki kuua. Anatuma sasa, bwana, mimi sitaki kumuua sababu akifa atajuaje kama ameumia? Kata mguu. Mwachie kilema. Mwingine anatuma kabisa, anaambiwa toa macho. Awe chongo. Uhai mwachieni ila macho. Ondokeni nayo. Mwingine anaambia msimuue ila mwharibieni shepu. Reception hapa. Ndio maana kuna wengine ukikutana naye mpaka unakimbia, yaani unaogopa hata kumwangalia. Maana kashono hapa, linundu hapa, kichwa kimekuwa polygoni. Pembe tano za kichwa. Sio raundi, tano, kuna lingine hapa, kuna kingine yaani kichwa kimefanywa modification. Wake za watu. Sumu. Waswahili wamesemaje? Waswahili wamesemaje? Mke wa mtu sumu, kaa mbali. Mahusiano ya kukimbiza upepo.